Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC pamoja na Diamond Platnumz. Tupo na Simba pamoja na Mwijaku. Mwijaku bana, yeye huwa akiona mtu wetu kapungua mwili basi huwa anakimbilia kwamba yule mtu kashaathirika na maambukizi ya ukimwi. Tunakumbuka kipindi kile pia alipokosana na Harmonize aliweza kusingizia kwamba Harmonize ni mwathirika. Lakini baadaye tena akaja akasema kwamba Diva the Boss ni mwathirika, na Diva the Boss akapaniki, ikabidi aende akapime kipimo kikubwa kudhibitisha kwamba jamani, mimi sio mwathirika kama alivyosema Mwijaku. Umeona, kwa manake Mwijaku anawapelekaga watu, yeye alishaona ugonjwa pekee wa kumsingizia mtu ni kusema kwamba ni mwathirika. Na sasa hivi hapa akaweza kuposti video ya Diamond kwenye page yake ya Instagram, akionyesha Diamond akiwa zake kule anadunda kweli kweli, anatembea kwa mikoko kama yote. Lakini ukiangalia Diamond kama vile kapungua, anadai kwamba kapungua sana. Anasema kwamba sivi kila kukicha mwamba anazidi kupungua. Ni bosi wake, lakini yeye huwa hajali huyu ni bosi huyu ni nani. Akiamua kumchana na mchana tu Mwijaku huyu. Sasa Mwijaku ameweza kuposti hiyo video ya Diamond akiwa mtu angalia kwanza video.
All right, we'll do. All right, we'll do.
Kama mtoka kuangalia, akaja akasema kwamba ndugu yenu anazidi kupungua tu. Ndugu yenu anazidi kupungua tu, kabakiwa shingo kwa sasa hivi. Kabakiwa shingo. Tatizo ni nini? Au tayari ameshaungua? Mapenzi sio mchezo. Ameanza kukongoloka sasa hivi. Ameanza kuisha. Na kushauri tu ndugu yangu, tenga muda. Tenga muda, anza kufanya ibada na umrudie Mungu wako. Achana na show off, kula matunda sana, kula na mboga za majani ili kurejesha afya yako, maana tayari umeshakwenda. Huyo ni Mwijaku, huyo ni DC. Anakuambia kwamba tayari wewe umeshakwenda. Unasema vipi ile issue yako na wewe ulikuwa unakula matunda na mboga mboga? Unasema kwamba utani usio kwenye kumwombea binadamu wenzako kifo. Ulianza kwa Diva akaamua kwenda kupima na akaposti, leo umeona uposti Diamond tena. Hata kama ndio kiki jamani, acheni. Masuala kumwambia mtu magonjwa kama hayo sio vizuri. Wala haipendezi mzee baba, wala sio sifa kabisa kuongelea maradhi kama hayo. Unasema kwamba anazingua sana jamani huyu. Unasema kwamba hizo ni hasira, alifikiri mahaba itaenda mbali kuliko nyimbo mbili za Mondi ambazo zimetrend dunia nzima kwa muda mfupi. Sasa ameona arudi tena kwanza kumwongelea vibaya Diamond. Huyu ni mjinga, hanaga akili, huwa hajielewi. Unasema kwamba pia na magrupu ya wakubwa yapo. Okay? Unasema kwamba since when did you become nutritionist? Okay. Unasema kwamba kwa nini hafungagi mdomo Diamond kila alipo mdomo wake amewachia wazi? Unasema kwamba brother, huwa unajisahau sana, unatafuta kiki ndio, lakini unapaswa kuwa na mipaka. Ulimsingizia Diva kaasilika, sasa hivi tena unahamia kwa Diamond kuwa ameasilika, itakukosti mzee baba. Kuna matani mengine sio ya kutania watu, tania vitu vingine vyote, lakini sio kumsingizia mtu ni mwasilika. Unasema kwamba ukitenda mabaya utavuna mabaya tu, ndo maisha yalivyo. Unasema hivi mtu nikimwambia hiyo ni taksi hawezi kuamini mpaka aje huku ndo atajua. Unasema muda wangu unakaribia, nisapotini jamani na mimi muziki wangu uende mbali. Unasema kwamba tumesha kujua mzee Upala, unasema kijanja kijanja, unajua unampenda sana Diamond na unamtajaga kijanja kijanja tu ili aweze kufika mbali. Kila kukicha unamwongelea yeye tu. Unasema ukiona tajiri mnene basi huyo ni mkwepa kodi. Unasema kama hujui Mwijaku atapata shida sana, huyo angefaa awe albino. Unasema hicho kitambi ndo kinachokupa kiburi, mpumbafu wewe Mwijaku. Unasema kwamba ila aliyekupeleka Katari, kumbuka alikupeleka Katari kwenda kuangalia kombe la dunia, huyo huyo ambaye namuita leo amekondeana. Unasema unajua kumzushia mtu ugonjwa sio kosa kisheria, ni kosa kisheria na tena ni udhalilishaji. Wewe endelea sasa uje uchukuliwe sheria, utafungwa miaka yote. Unasema ukinenepa shida, ukinenepa ni shida, ukipungua shida. Ukiwa Marekani bila sababu unaambiwa unazunguka kama machinga. Yaani Watanzania tuna mambo ya kijinga kweli kweli. Unasema kama mke mdogo wa Mondi, wewe Nasema tangu lini huwa ni mnene? Huyo jamani wa hivyo hivyo. Toka ameanza mziki yeye ni wa hivyo hivyo. Hajawahi kushuka au hajawahi kunenepa na kuonekana ni mwili mkubwa kama hao wasanii wenu wengine. Unasema kwani wewe kumfanya vile Menina ulikuwa humjui Mungu? Acha ufala, fanya yako, maana kutwa kumsema Diamond utazani amekuchukulia mamako. Subiri atembee na mke wako ndo utakuja kumheshimu, utajua Diamond ni mtu mbadi. Unasema kwamba wewe ni mbwa, kumbe unalipwa na Mondi kumshambulia, mjinga wewe. Sema hadi kupungua nako ni shida jamani, Watanzania sisi tuna shida gani sisi? Unasema kazi ya maskini ni wivu kibao, tafuta pesa bro, achana na Diamond anapiga hela zake yeye, wewe wivu na kusumbua tu. Unasema sema unampromo kiaina, unampromote mshikaji kiaina. Unasema toka lini huyo jamaa akanenepa? Mbona Watanzania mnanongwa sana jamani? Diamond hajawahi kuonekana ni mnene hata siku moja. Ila sasa Baba Levo, Mwijaku unang'ang'aniza mwamba waga ni mnene. Wapi? Lini ushawahi kumwona Diamond ni mnene? Wapi? Unasema wewe huna akili timamu kweli. Sasa toka lini ukamwona tajiri ni mnene? Mnene anayenenepa huyu anakuwa ni halipi kodi, anachenga majukumu yake pia. Wasema hivi anatumia madawa ama nyota alizochukua za watu zinazidi kurudi kwao, anazidi kufubaa, haonekani tena kuwa na nuru. Wasema unataka awe tipotipo kama Harmonize au kama wewe? Hakuna kitu kama hicho. Wasema nasikia Alikiba akakulipia matibabu tezi dume, lingekufinyoa. Wanasema kwamba bro, kuwa makini, kukaa kimya kwa mtu sio mjinga, unavuka mipaka. Huyu jamaa ni brand kubwa. Hii ni kama kumchafua na kumpaka matope, na sio kama hakuwezi, heshima ifuate mkondo wake. Unaposema hayo maneno hayo, manake unamharibia mshikaji. Unasema wadada wa kazi za ndani, okay. Unasema kawa vile machinga sasa anazurura tu huko mtaani. Unasema shida unajifanya kumdisi, lakini mwisho wa siku unaenda kumwomba msamaha afu unapewa na kazi. Mimi ningekuwa Diamond ningekuwa nakufutilia mbali kabisa. Sitaki mazoea na ujinga na mtu mjinga kama wewe. Sasa maskini kabakia kuzunguka Ulaya kama machinga, wakati wakina Remy Banners, akina Remy Banners Thames wanafanya makubwa. Remy Banners. Sasa kwamba eti kabaki kichwa na mdomo tu. Jamani nimecheka kweli kweli. Wewe Mwijaku una kichaa kweli. Anasema afya kwako ni kitambi, najua sasa utadhani kila mtu hivyo anavipenda. Wengine vitambi hawavipendi. Too much usela hadi anaonekana kama teja. Kwani akitembea kawaida ataonekana hajafika Marekani. Ujinga mkubwa sana huyu mbaba. Ujinga umemzidi kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele, unaigusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kila siku, kila wakati, kila dakika. Usisahau kusubscribe, kulike na comments ili kuendelea kuwa pamoja na sisi wana 2gether Online.